Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo za trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz, bosi wake mwenyewe. Kwa hiyo kama tunavyojua Juma Lokole yeye huwa kazi yake ni kumsifia boss. Anasema bosi hanuniwi. Juma Lokole bana, jana niweza kuona alikuwa anafanya interview, alikuwa anaongea kwamba Diamond sasa hivi yupo Marekani na muda sio mrefu tutamuona akiwa na Rihanna. Kwa maana yake anafanya kazi pia na Rihanna, ukiachia mambo ya kina Busta Rhymes, ukiachia mbali mambo ya Wiz Khalifa, ukiachia mbali Swari, basi kuna msanii pia Rihanna kwenye albamu ya Diamond zakatokea. Hayo ilikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Juma Lokole lakini hapa yeye alichokifanya ameweza kumposti Diamond Platnumz pamoja na Wiz Khalifa, picha ambazo jana ziliweza kutrend sana mtandaoni na kuja kusema kwamba akaja kuandika tumeshavuka Nigeria, mkome kutufananisha na uwezo wa online. Shangingi kashapata muhao, mpeni pedi avae. Shangingi anamtaga huyu ukisikia Shangingi kwa Juma Lokole ujue ni Mwijaku. Anakuambia tumeshavuka na level za Nigeria, mkome kutufananisha na uwezo wa online. Shangingi kashapata mhaho, mpeni pedi avae. Na afu tena picha nyingine akaja kusema kwamba Diamond Platnumz, kwani huyu kaka si ni TID wa Ulaya? Vile makurumbembe watakavyomuita huyo kaka, kwamba unajua Diamond akitoa ngo akionekana msanii fulani wanakuwa wanasema kwamba huyo ni TID, huyu ni mara Malomboso, mara ni nani, ni Malomboso wa huku Tanzania. Wengine wanasema kwamba ni nani yule Afande Sele, yaani wasanii ambao wameshaishiwa, ndo Diamond anaenda kupiga nao picha huko Marekani. Sasa baada ya Juma Lokole kusema kwamba huyu msanii Wiz Khalifa ni kama tu TID wa Bongo, comment zote zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kusema kwamba ni bora kupiga picha na TID wa Ulaya kuliko H Baba wa Mwanza. Anasema kwamba kipindi Mondi anahangaika kupenya na kutafuta kolabo na wa Nigeria, wao walikuwa wanahangaika hapa hapa nyumbani. Sasa hivi anahangaika kupenya duniani, ila wao ndo wanahangaika kupenya Nigeria. Kwa hiyo Diamond ni level nyingine. Wanasema kwamba ila Mondi anajua kuwashikisha watu adabu. Mimi naona awasamee tu, maana walikuwa hawajui chochote. 30.2 million sijui ni nini. Anasema kwamba Diamond akiwa na rafiki yake wa Marekani wakivuta bangi. Anasema kwamba ukikaa kwa kujishuku utagombana mpaka na kuku. Anasema kwamba Simba he is another level. Wanasema kwamba ni yeye TID mnyama. Wanasema kwamba tunataka Justin Bieber na Drake ndo tutapata saruti, lakini hao hamtushtui chochote. Wanasema kwamba brother Sadala hana makuu ya kuvuta mibangi, ila angekuwa korosho hapo mbona angegongea na kwanza kuvuta. Jamani watu. Nasema kwamba haya hawana jema, watasema huyu ni kuli mbeba mzigo, Simba wewe ni kiboko yao. Huyo anasema kwamba nimemisi bro ndefu sana. Okay. Anasema huyo kwamba wewe ukome, hata wewe mtu ana chuki gani, ila hapa kafyata Diamond Platnumz hana sikaishiwa. Anasema kwamba anahangaika misifa, tunataka kina Chris Brown, Nicki Minaj, Cardi B, Migos, waliochachuka na sio hao waliopoza. Huyo anasema kwamba huko sio Ulaya babu. Anasema kwamba mnakula misaada tu, sio? Anasema kwamba hapana, ni Afande Sele wa Tanzania huyo mshikaji. Anasema kwamba WCB for life. Anasema kwamba Juma Lokole wewe ni kiboko. Anasema kwamba haters, mwaka huu mtaongea sana. Anasema kwamba huyu labda ni Domo Kaya, sio tena Afande Sele wala TID. Anasema watasema ni Afande Sele wa uzunguni. Anasema kwamba huyu ni kama Juma Nature tu, hana lolote. Huyu anasema kwamba tokea upotee alafu umerudi unaandika kizungu Juma Lokole, sio? Anasema kwamba chawa mnaanza sasa. Anasema kwamba mdogo wake Rom Jones akiwa na rafiki yake huku akivuta bangi Marekani. Watu wana mambo. Anasema kwamba ila Juma Lokole utachambwa wewe, ushauri yako. Tunaokupenda tukiona unachambwa tunaumia sana. Wacha kidogo bana, Wiz Khalifa, Diamond wewe ni moto. Anasema kwamba wanajua vita hawaviwezi, ila inawabidi lazima waandike chochote kumponda Diamond, lakini Diamond sio level yenu. Huyu anasema kwamba yani huyu eti ni Dudubaya, yani du wabongo hamna dogo. Anasema kwamba wewe ndo kungwi la Makurumbende, si umemwita mwenyewe kuwa ni TID? Kwa sisi kwa wanani tuwakupinge Juma Lokole mwanafamilia wa Wasafi. Zinakuwa ni nyingi sana kwa Juma Lokole baada ya kuwa amemposti Diamond akiwa na Wiz Khalifa. Wanasema kwamba wengine ni TID, wengine wanasema ni Afande Sele. Wanasema kwamba shida sio kumshirikisha msanii wa nje. Je, nyimbo itakuwa nzuri au mashairi yanaeleweka? Hicho tu ndo tunachokitaka, na sio kwamba kufanya collab na msanii wa nje ukajiona kwamba basi ndo umesha win. Unasema kwamba Watanzania ndo binadamu pekee ukataa uwezo wa mtu baada ya kuona huyo mtu yupo na Mtanzania mwenzetu. Anasema kwamba kwani wao wanateseka wakiwa sehemu gani? Wanasema kwamba mnaziba aibu zenu za kukosa tuzo ya BET, ila huyo Wiz Khalifa ni kama Juma Jux alopoza na hana maajabu yoyote. Lakini kwa haraka haraka Wiz Khalifa na ngoma yake ambayo inaitwa See You Again mpaka sasa hivi na watazamaji bilioni 1, bilioni 5 point kama mbili hivi. Kwa hiyo lazima tu appreciate kwamba mshikaji alienda viral sana ngoma yake ile, kwa hiyo ana jina. Huyu anasema kwamba tunaomba utuambie Babu Tale anafanya nini huko, huyu si mbunge, aje kwenye majukumu yake akuchaguliwa na wananchi akazurule huko USA. Anasema kwamba Mwijaku anasema kaedit, anasema kwamba huyu anasema kwamba huyu sio msanii tena huku USA, ameshaishiwa kila kitu. Anasema kwamba utateseka sana mwaka huu kijana. Anasema kwamba mabangi Kelia imekunya. Nice. Anasema kwamba Diamond anadanga, yani hajali nani bora tu yeye ameonekana ipo na msanii. Anasema kwamba hapa huyo ni 20% kabisa, Marekani ameshaishiwa. Wanasema kwamba wamekaa kimya sasa hivi, wanaendelea kubobaja, wapo kimya sasa hivi. Wanasema kwamba Diamond ni kiboko yenu, hamtaweza. Na huyo anasema kwamba Juma Lokole tumekunyoshea mikono, si kwa uchawa huo. Juma Lokole akiamua kusifia mtu lazima mtakubali. Huyo anasema kwamba Juma anaona dada Mwijaku alichoandika, anasema kwamba dem dad, anasema kwamba mbona mmeshindwa huyo bana boy. Anasema kwamba shangingi ni wewe una anasema kwamba Mwijaku kaposti mida hii katukanwa akafuta ndani ya dakika 2 tu. Anasema kwamba halafu wakitufurahisha mdomo tunaomba uzalendo. Anasema mmefika huku jamani, lapo Zaharifa kiboko sana kiukweli. Diamond umepiga hatua, hongera sana kiukweli, tunakupongeza. Unasema kwamba msemaji anasema mpo na Baba Levo wa Bongo, huyo hana kitu chochote. Anasema kwamba Juma yamekukuta yapi, mbona content creator tena? Anasema kwamba wabongo utasikia Wiz Khalifa kule Marekani ni kama Harmorapa tu hapa Tanzania. Anasema kwamba anahaa kila muda, ana refresh page ya Mondi. Anasema kwamba kwani hilo tangazo la Kiingereza ni la nini Juma Lokole, maana sielewi. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.